Januari 13 mwaka 2020, hii news update ikitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo mahakama hiyo leo imefuta kwa gharama kesi ya meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita ya kutaka kusitisha mchakato wa kumuondoa madarakani. Hatua hiyo inatokana na Mwita kuwasilisha maombi hayo kupitia wakili wake Hekima Mwasipu mbele ya hakimu mkazi Janet Mtega. Wakili Mwasipu ameeleza mahakama kwamba miongoni mwa sababu zao ni kwamba wanaona kesi hiyo haina maana kuwepo mahakamani kwa sababu hatua za kumuoa madarakani zishafanyika. Pia muombaji ambaye ni Isaya Mwita hakupewa nafasi ya kusikilizwa mahakamani, hivyo anaomba kuondoa shauri hilo bila gharama. Hata hivyo, wakili wa serikali Rashid Mohamed amedai kuwa hawana pingamizi na maombi hayo, ila wanaomba suala la gharama liwepo kwa sababu wamepoteza muda, rasilimali na uandaaji wa majibu kuhusu shauri hilo. Akijibu hoja hizo, wakili Mwasipu amedai kuwa wanaomba gharama zisiwepo kwa sababu wakili wa serikali anatumia kodi za wananchi, hivyo meya naye ni mwananchi na analipa kodi. Akitoa uamuzi, hakimu Mtega amesema anakubaliana na maombi ya muombaji Mwita na kuliondoa shauri hilo, hivyo kaliondoa kwa gharama. Katika kesi hiyo, madai ya meya Mwita alikuwa kuomba kusitisha mchakato wa kumuondoa madarakani moja kwa moja, akidai sababu za kumuondoa madarakani zilikuwa hazina msingi. Nikusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, lakini kwa upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.